Na ndugu mpenzi mtizamaji wa The Planet Media, kipindi kilichopo hewani ni Jamvi la Futari kinacholetwa kwenu nami mtangazaji wako ninayekuhabarisha na kukupa habari hizi kamili. Naitwa Abduli Sudi Kasimu Mbwana, wengi wamezoea kuniita Shafii. Bila kusahau kupata habari hizi kamili zinapatikana hapa hapa kwenye The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya michezo na burudani. Kufanya hivyo basi, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment au kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kutufikia kwa wakati na kupata update zetu zote, bila kumsahau mtu machachari, mtu matata sana aliyeko nyuma ya kamera na anaweza kunimulika mimi. Pasi na yeye mimi nisingekuwa mbele leo hii. Anaitwa Prince Bizo, mwenye sabasaba nyingi. Ili jina jingine watazamaji mtaniwia radhi kumlazi zaidi katika hilo. Unataka kujua niko wapi na nafanya nini? Ungana nami kwa sababu hapa nina wenyeji watatujuza tuko wapi na tunafanya nini kwa muda huu. Usisahau Jamvi la Futari. Salamu alaykum. Kwema hapo? Habari habari. Salama. Ngoja kwanza nipite hapa. Jamani nyie, acheni jamani, mambo yetu haya. Ndio nyumbani kwetu huku. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Kwema.
Salama kabisa.
Safi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi mmeupokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wazima. Tumepokea vizuri tu.
Hello. Mambo mazuri. Naona unatononoka. Nisikae sana hapa sije nikapigwa kwa sababu leo haikuwa siku ya kukutembelea wewe. Nitapanga siku nyingine nzuri zaidi nije nikutembelee. Ila muda huu tuko mtaani kwenu hapa.
Inshallah tuko pamoja.
Inshallah. Mwenyezi Mungu alete kheri.
Amin.
Utamu jamani, nyi raha tupu. Mambo mazuri haya bwana. Tushafika ndo hapa bwana. Pazuri. Ode wenyewe. Mambo ya nyumbani kwetu haya. Nzuri mazuri. Bizo kwenu vipo hiyo? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Kheri tu kwema.
Kwema.
Salama kabisa.
Salama.
Na maendeleo.
Tunashukuru.
She, bwana mkubwa.
Naam.
She, huu ni ugeni wako. Baada ya kupigiana simu na kupeana taarifa ya kwamba leo tutakuwa tuna exclusive na wewe katika mfungo huu mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani baada ya kunipa maelekezo na natumai itakuwa ndo hapa nimefika.
Hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Basi inshallah tungepata sehemu tungetulia hapa, tungezungumza au ndani.
Ah, wewe mwenyewe.
Itakuwa ndani vizuri zaidi.
Ah, basi twende twende.
Haya. Tamu bizo, unayajua haya wewe. Odi. Nichafua lakini hii kanzu imetoka Dubai bwana. Unazo kama hizi kwenu? Na ikichafuka la sabuni unatoa wewe. Mamkwe. Kwema.
Kwema pia.
Salama kabisa za masiku.
Safi.
Umeupokeaje mwezi mama?
Nashukuru alhamdulillah.
Baada ya kupokea
Baada ya kupokea nasubiri sikukuu tu.
mambo yawe mazuri. Baba mkwe, tusipoteze muda sana. Tunahitaji kufahamiana kiundani zaidi. Si vizuri katika taratibu za kiimani kuitana wewe wewe wewe, hapana.
Sasa. Kwa majina mimi naitwa Ramadhan Faki Makame, natokea pale au naishi pale.
Pale. Kwa hiyo inaitwa pale pale,
Pale. Pale, lakini hufiki pale.
ndio pale.
Hufiki.
Jina.
Yaani ukifika hapo pale ndo pale.
Branch ya wapi hiyo? Ndio pale hiyo. Maeneo pale hapo hapo, kila kitu ni pale.
Ya pale. Hapo hapo kila kitu pale.
Hapa patamu. Mamkwe kweli ile? Kweli kabisa. Na mama mkwe naye pia, maana mchumba wangu kesho na kesho kutwa nitaulizwa mimi, mchumba wako huyu umemuoa, babake anaitwa Ramadhan, lakini mama yake watu watahitaji wamfahamu jina.
Nangu
Star
Alfa.
City Alfaki. Mashaallah, Mwenyezi Mungu alete kila la kheri. Baungu anacheza na mtoto, mchumba njoo. Njoo mchumba. Njoo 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 njoo. Mahari yake shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Haya, nitatoa. Jamani, leo tuko hapa. Lengo, nia na madhumuni ya ujio huu kufika hapa nijua kuzungumzia mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, mapokezi yake na hata katika masuala mazima ya assignment yetu au kipindi chetu kinavyosema kina maudhui ya kuzungumzia masuala mazima ya busati la futari. Sasa Tunahitaji kujua changamoto na namna gani watu wanapitia masuala ya uandaji na utafutaji vile vile katika mfungo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au wewe bamkwe hajakukuta haya kwa sababu una mahari ya mtoto huyu?
Kawaida kunikuta tu.
Kawaida kukukuta.
Yani kute tu, yani kute yani.
Kweli. Au umeupokeaje huu mwezi katika hizo changamoto?
Kwa mambo ya afya naweza kusema kuwa nimeupokea vizuri.
Mchumba tulia.
Lakini kwa ukija ukienda sokoni, sokoni hakushikiki.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia sokoni?
Changamoto tunazopitia sokoni, kwanza yani muhogo unavyoununua ni kidogo, bei kubwa. Yani unakuta kifungu hicho ukampa mtoto mdogo kama yule, yani kana akimaliza kabisa wala kushiba hashibi, shilingi 5,000.
After.
Ukaja kwenye vijimbi ndo kabisa hakusemeki. Kwenye shedi shedi na ndizi ndo kabisa. Tangu hapo mashesheli hayapo ndo kumezidi na nazi hazishibiki.
Hakushiki. Sasa hili swala tunaweza vipi kukidhi mahitaji ya familia? Maana ndio una familia, una mama mkwe, una wachumba zangu hapa na muhogo fungu moja unasema mchumba tu peke yake anaumaliza. Fungu la muhogo 5,000. Hii unakidhi vipi mahitaji ya familia kulingana na kupanda vitu kwa bei?
Kati ya mwenye Mungu anavyotujalia najitahidi hivyo hivyo, lakini nikisema kila siku niende sokoni, nitashindwa kuendesha familia kiufupi. Isipokuwa najipiga. Hapo nyuma niliingiza upolo wangu ndani, huo ndio unaonisaidia. Kwa hiyo huo futari, daku, moja kwa moja mpunga tu.
Daku. Inshallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu ataleta kila lenye kheri katika hili. Mama, tumemsikia baba maneno ambayo anazungumza na changamoto ambazo anapitia katika masuala mazima ya utafutaji iftari. Na tunaamini kabisa katika masuala ya akiba na budget, mama ndo kila kitu nyumbani. Baada ya baba utafutaji wake akishaleta nyumbani, mambo mengine anayamiliki mama, si ndio? Tunahitaji kusikia changamoto zipi kutoka kwako wewe unazipitia katika masuala mazima ya utayarishaji na namna ambavyo una make budget ili pato likidhi mahitaji ya siku. Mchumba, mchumba, njoo.
Njoo. Njoo.
Nazi tu ndo shida siku hizi.
Nazi shida.
Shika.
Njoo, njoo baby baby. Njoo wewe uchukue 300,000, utaki 300,000 wewe. Kagoma.
Shika.
Wachumba kama hawa bwana siku hizi mpaka wana milioni 20. Kwa hiyo mamko unasema nazi ndo shida.
Nazi shida, wizi wingi wanaziba.
Wezi wengi wanaziba. Na changamoto nyingine katika masuala mazima ya utayarishaji, maana siku zote utakula wali we, maana usiku wali, jioni wali. Kweli mamkwe?
Haiwi.
Haiwi. Kweli? Kweli hili linalosemwa?
Haiwi kwa kila siku wali.
Nikuulize kitu cha uchokozi kidogo. Kama sio kila siku wali, leo umetutayarishia iftari ya namna gani hapa?
Leo muhogo na njugu mawe.
Leo muhogo na njugu mawe. Bila kupoteza muda, ndugu mpenzi mtizamaji, tumepata kile ambacho kimetuleta hapa. Pasi na kusahau, tungoje ule muda wa Mwarabu ule. Ukitaka kujua utata ndo unapoanzia hapo. Tungoje ule muda wa Mwarabu. Ukishafika muda wa Mwarabu, ukipita tu lile busati letu, utajua leo tumetayarishiwa nini zaidi. Ila changamoto ni zile zile ambazo kila siku vitu vinapanda bei ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tunalia na iftari, lakini kesho kutwa tutakuja kulia na maandalizi ya Eid al-Fitr. Hapo sasa itakuwa ni kizaazaa, kizaizai, mwana kuligeti, mwana kulifaindi. Wako presenter au mtangazaji ninayekuhabarisha ni Abduli Sudi Kasimu Mbwana. Usisahau nyuma ya kamera tunaye Prince Bizo ambaye anang'arisha hichi kichupa. Media ni The Planet Media. Chief Director anaitwa Musa Mabadi Mdungi, ndo amesimamia show nzima hii hapa inaonifanya mimi na wewe leo hii tukutane katika The Planet Media kukuletea habari hii, kwa maana ni sayari ya habari, ni sayari pendwa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike au kuturn on notification kupata update zetu zote mpya tunazoziingiza katika media yetu. Ukifanya hivyo utakuwa ni fans namba moja wa kupokea habari zetu tunazoziingiza. Nisikuchoshe, usinichoshe. Tungoje muda wa kukutana kwenye busati. Baba mkwe, sisi tunangoja busati litandikwe.
Inshallah.